Hitajika naye Mungu
by God at the end of the season.
katika mwisho wa majira.
God has called you
Mungu amekuita wewe
and has given you an assignment.
naye amekupatia kazi.
He calls you a treasured people,
Anawaita watu ambao amewathamini sana,
very special before the Lord.
watu ambao ni spesheli sana mbele za Bwana.
I want us to go to Israel now
Nataka twende kule Israeli sasa
and look at how God considered Israel at one time
na tuangazie jinsi ambavyo Bwana aliizingatia Israeli kwa wakati mmoja,
and gave somebody there an opportunity
naye akampatia mtu pale nafasi
to raise the nation of Israel
kuliinua taifa la Israeli,
that other people may see
ya kwamba watu wengine wapate kuona
the goodness of God in the land of Israel.
ule wema wa Bwana katika nchi ya Israeli.
Let us see 1 Samuel chapter 15
Wacha tuone Samueli wa kwanza mstari mlango wake wa 15
and from verse 19 to 25.
na kuanzia mstari wake wa 19 hadi 25.
Let us read in Kiswahili.
Samueli wa kwanza mlango wake wa 15 mstari wake wa 19 hadi 25. Hivi ndivyo neno la Mungu linasema: Mbona basi hukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Mstari wa 20, Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Mstari wa 21, ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. 22, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Mstari 23, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Mstari wake wa 24, ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana.
We can stop there. We can stop there.
Basi naweza komea pale.
Thank you so much.
Asante sana.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Now the children of Israel,
Sasa wana wa Israeli
who are a very special treasure to the Lord,
ambao walikuwa ni hazina spesheli kwa Bwana,
were faced with enemies in the neighborhood.
walikumbana na maadui katika ujirani wao.
So God saw
Ya basi Mungu aliona
that the presence of these enemies
ya kwamba uwepo wa hawa maadui utasababisha Israeli, utasumbua Israeli, utazuia Israeli, utakandamiza Israeli, utashusha tamaa Israeli,
will make Israel, will disturb Israel, will hinder Israel, will frustrate Israel, will disappoint Israel, will interfere with God's program over Israel.
itaingilia kati na ratiba ya Bwana juu ya Israeli.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
And the God sent the prophet
Naye Mungu alimtuma nabii
to tell the king Saul
kumwambia mfalme Sauli
to go for war against the enemies of Israel.
aende apigane vita dhidi ya maadui wa Israeli.
God did not plan
Mungu hakupanga
to risk the lives of the Israelis
kuhatarisha maisha ya Israeli,
as long as the Israelis and their leader
ya kwamba ili mradi tu Israeli na kiongozi wao
were willing to go and fight
walikuwa na hiari ya kwenda na kupigana
the battles of the Lord.
vita vyake Bwana.
God had promised
Mungu alikuwa ameahidi kusimama na wao.
to support them. God was already assured
Bwana tayari alikuwa Maisha matakatifu, na mwisho wa barabara na mwisho wa safari,
At the end of the road, at the end of the journey, as we wait for the coming of the Messiah,
tunapokungojea kuja kwake Masia,
God is expecting
Mungu anatarajia
that you and I will not fail him,
ya kwamba wewe na mimi hatutamfeli,
that we shall not do the opposite,
ya kwamba hatutakifanya kinyume,
that we shall be true to the calling and the mission.
ya kwamba tutakuwa wa kweli kwa mwito na tume.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
For the nation of Israel,
Kwake taifa la Israeli
during the reign, the rule of King Saul,
katika utawala wake Mfalme Sauli,
God wanted other nations
Mungu aliyataka mataifa mengine kumhofu yeye
to fear him when Israel submits
wakati Israeli inajitiisha
and lives an obedient life to the Lord
na kuishi maisha ya utiifu kwa Bwana
and continually sacrificing right before the Lord.
na kuendelea kutoa dhabihu ipasavyo mbele za Bwana.
God wanted to always come
Mungu alitaka kila mara kuja
in their support
katika kusimama kwao
when they had taken the instruction right.
wakati ambapo walikuwa wameyatii maagizo na kuyafuata sawa.
So he really trusted Saul.
Hivyo basi alimwamini sana Sauli.
He knew Saul was going to bring good results,
Alimjua Sauli alikuwa anakwenda kuleta matokeo mema.
because Saul was not going to fight depending on his own strength.
Maanake Sauli alikuwa anakwenda kupigana akitegemea nguvu zake mwenyewe.
God wanted to use Saul
Mungu alitaka kumtumia Sauli
to show himself strong.
kujionyesha yeye mwenye nguvu.
Just like God wants to show himself strong
Jinsi tu Mungu anataka kujidhihirisha yeye ni mwenye nguvu katika maisha yako, katika familia yako, katika boma lako, katika kazini pako, katika biashara yako,
in your life, in your family, in your home, at your place of work, in your business, in your way of serving the Lord.
katika njia yako ya kumtumikia Bwana.
If we do it right, the Lord wants to make you an enviable tool in his family.
Iwapo tutaitenda sawa, ya kwamba Bwana anataka kukufanya kile chombo cha kutegemewa katika familia yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So what happened during the days of Saul?
Hivyo basi, nini kilifanyika katika siku za Sauli?
He accepted the assignment.
Kwamba alikubali kazi, jukumu,
And he knew it was God who was sending him.
na alifahamu alikuwa ni Mungu ambaye alikuwa anamtuma,
But when he left for war,
lakini alipoondoka kwa ajili ya vita,
he put God aside.
alimweka Mungu kando
And he went consulting people
na akakwenda kuwatafuta ushauri kwa watu
whether he should do it right.
ya kwamba iwapo wataifanya ipasavyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He left God, the owner of the mission,
Alimwacha Mungu. Yule alikuwa anamiliki ile tume, mwenye vita,
the owner of the battle, the one who was going to take him to victory.
yeye ambaye alikuwa anaenda kumpeleka kwenye ushindi, alimwacha kando, kisha akawaendea watu.
He left him aside. Then he went to the people. Mnaonaje hii vita vyenye Mungu amesema niende niongoze tupigane?
Je, mnaonaje hivi vita ambavyo Mungu amesema ni kwende tupigane?
It was Saul who was the bearer of the vision.
Ya kwamba alikuwa ni Sauli ambaye alikuwa mbebaji maono,
The assignment was given solely on the head of Saul.
ya kwamba jukumu na kazi ilipeanwa tu kwa kichwa chake Sauli,
It was not with the junior officers in his army.
ya kwamba haikuwa juu ya wale maafisa wadogo kwenye jeshi lake, alikuwa ni Sauli.
It was Saul. Because it was him who was supposed to be hearing from God.
Maanake ni yeye ambaye alipaswa kuwa anasikiza kutoka kwa Bwana,
He refused to hear from God,
na alikataa kusikia kutoka kwa Mungu,
and he went to consult other people
na akakwenda kutafuta ushauri kwa watu wengine
who did not have the vision of the war.
ambao hawakuwa na ile maono ya vita.
And so, when people realized
Na hivyo basi watu walipogundua
that Saul depended so much on them
ya kwamba Sauli aliwategemea sana kufanya uamuzi,
to make a decision, they failed Saul
walimfeli Sauli
by causing him to change
Pasipo kuyazingatia maagizo ya Bwana.
And so that attracted judgment.
Na basi hayo matendo yaliuvutia hukumu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He was told, go and destroy everything in that land.
Aliambiwa ya kwamba nenda uharibu na uangamize kila kitu kwenye nchi hiyo,
Get all pregnant mothers and destroy, put them on the spot.
ya kwamba uangamize wamama wote wajawazito na uwaweke chini sakafuni,
Get young children and slaughter all of them.
watwae watoto wadogo na uwachinje wote,
Get all the girls and slaughter all of them.
chukua wasichana wote na uwachinje wote,
Get all the widows and slaughter all of them.
watwae wajane wote na uwachinje wote,
Get all the men and slaughter all of them.
watwae wanaume wote na uwachinje wote,
Slaughter all the animals.
wachinje wanyama wote.
But when he got there,
Lakini alipofika pale
he spared the king of that land.
alimsaza na kumwacha mfalme wa nchi hiyo,
And he selected the best animals
na akawateua wale wanyama bora wanono,
and they carried them home.
na akawabeba nyumbani.
And the heaven was so disappointed.
Nazo mbingu zilihuzunishwa sana.
You and I have been called by the Lord.
Wewe na mimi tumeitwa na Bwana.
Why is Kenya being judged at this hour?
Je, mbona Kenya inahukumiwa kwa wakati huu?
When repentance is sweeping this land,
Wakati ambapo toba imekolea sana katika nchi hii.
could it be that we repented
Je, inawezekana kwamba tulitubu na tukasahau
and we forgot and refused and failed not to listen from the Lord,
na tukakataa na kufeli kumsikiza Bwana,
and we started listening from people,
na tukaanza kuwasikiza watu,
and so we lowered the standards of repentance?
na hivyo basi tukavishusha viwango vya toba?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Why is Kenya being charged?
Mbona Kenya inahukumiwa?
Why are we insecure now?
Mbona tuko salama sasa?
Is there something wrong with our repentance?
Je, kuna makosa na toba yetu?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the repentance means
Na toba inamaanisha
turning away from sin
kugeuka kutoka kwa dhambi
and following God
na kumfuata Mungu
and seeking Jesus for forgiveness.
na kumtafuta Yesu kwa ajili ya msamaha.
There are three things.
Kunayo tu mambo matatu:
Turning away from evil
kugeuka kutoka kwa uovu
and now turning to God
na sasa kumgeukia sasa Mungu
and seeking for forgiveness from Jesus.
na kutafuta msamaha kutoka kwa Yesu, na tubakie pale.
And then we remain there. We have turned to God,
Tumemgeukia Mungu,
so we have become his family,
basi tumefanyika familia yake,
and then we have turned to Jesus
na tumemgeukia Yesu kwa ajili ya msamaha,
for forgiveness. That our old sins are erased,
ya kwamba dhambi zetu zote za kale zimefutwa,
and because of the blood of Jesus available for us,
na kwa sababu ya kupatikana kwa damu ya Yesu kwa ajili yetu,
the power in the blood of Jesus cleansing us every day.
nguvu katika damu ya Yesu kitutakasa kila siku.
But now I am saying, God who asked us to turn away from sin,
Lakini sasa ninasema yule Mungu ambaye alituomba tugeuke kutoka kwa dhambi,
and you can see our numbers.
na unaweza kuona idadi yetu,
If we really turned away
iwapo kwa kweli tuligeuka na kamwe hatukurudi nyuma, basi huu hukumu
and we never went back, then this judgment would not be upon this land.
haungekuwa juu ya nchi hii.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That God is judging us at this hour,
Ya kwamba Mungu anatuhukumu katika saa hii,
it means there is something we did not do right.
yamaanisha kuna jambo ambalo hatukulifanya ipasavyo, na toba
And the repentance is only complete
iko tu kamilifu
when it shows a sign,
wakati ambapo inaonyesha ishara
a change in behavior.
ya kwamba mgeuko katika tabia,
The repentance can only be repentance,
ya kwamba toba inaweza kufanyika tu toba,
can only touch the heart of God
inaweza tu kuugusa moyo wa Mungu.
if the person repenting
Iwapo yule mtu anayetubu
has had a change of behavior
amekuwa nayo mgeuko katika tabia
which can be seen.
Ambayo yaweza kuonekana.
Could it be true
Je, yaweza kuwa ni kweli
that even in our way of repentance,
ya kwamba hata katika njia zetu za toba
we lowered the standards?
tulivishusha viwango,
We did not follow the instructions,
ya kwamba tukuyazingatia maagizo,
and that our behavior did not change?
na ya kwamba tabia zetu hazikubadilika,
And that has provoked God
na hiyo imemuudhi Mungu
to kick this land,
ya kwamba kupiga nchi,
to hurt this nation.
kuumiza taifa hili.
I am asking all of us
Ninatuulizeni sisi sote leo hii,
today, if Kenya is judged,
iwapo Kenya imehukumiwa
the mistake is not with other religions.
ya kwamba makosa hayako na dini zingine, makosa yako na sisi.
The mistake is with us. Maybe there is something that did not go well.
Huenda kuna jambo ambalo halikwenda sawa,
There is something that we didn't do right.
kuna jambo ambalo hatukulifanya ipasavyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I am saying, brethren,
Ninasema wapendwa,
when Saul was given the assignment,
wakati Sauli alipewa kazi, alikubali,
he accepted. He carried the weapons and went in the battleground.
alibeba silaha, akakwenda kwenye ardhi ya vita.
That was good.
Hiyo ilikuwa njema,
But things started changing
lakini mambo yalianza kubadilika alipoendelea kusonga katika mahali pa vita.
as he moved along to the battleground. He started changing the way he was meant to attack the enemy.
Alianza kubadilika jinsi ambavyo alipaswa kumvamia adui, alianza kubadilisha,
He started changing, and that affected the results.
na hiyo iliathiri matokeo.
The results were bad.
Matokeo yalikuwa mabaya.
So when he did what he did,
Hivyo basi alipofanya kile ambacho alikifanya,
instead of destroying the Amalekites
badala ya kuangamiza Waamaleki
by sparing them
kwa kuwasaza wengine, baadhi ya vitu,
some of the things, and he only destroyed the poor ones
naye aliwaangamiza tu wale maskini na akawaacha bora.
and left the best. And God has said, destroy all.
Na Mungu alikuwa amesema haribu wote, angamiza wote.
When you accepted repentance,
Ulipoikubali toba,
what has been the level of your repentance?
je, kiwango cha toba yako imekuwa nini?
Are there some things in your life
Je, kuna baadhi ya mambo katika maisha yako
which you are still struggling with,
ambayo ungali unang'ang'ana nayo,
which have defeated you to come out?
ambayo yamekushinda kutoka kwayo?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It doesn't matter, brethren.
Haijalishi mpendwa,
God gave us the assignment.
Mungu alitupatia jukumu,
We accepted and joined the army of God
tulikubali na tukaungana na jeshi la Mungu
that we are going to fight sin
ya kwamba tunakwenda kupigana na dhambi kupitia toba,
through repentance, that we may affect everybody around us
ya kwamba tunaweza kumwathiri kila mtu aliye karibu nasi atamanie sana maisha ya toba.
to desire the life of repentance. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Saul, on his way
Sauli njiani barabarani kupata ushindi,
to get victory, he started getting influenced
ya kwamba alipata kuathirika na rafiki zake karibu sana,
by very close friends, and he did not see it good
hakuiona njema
to strictly follow,
ya kwamba kwa kumaanisha sana kufuata kimakinifu kabisa
to follow strictly the instructions of the Lord.
maagizo ya Bwana,
Repentance as a standard.
toba kama kiwango.
Brethren, very soon the Messiah will come.
Wapendwa, hivi Alitaka hivyo vitu bora vyote viangamizwe.
I don't know whether you are still keeping an Agag in your life.
Sijui kama ungali unamhifadhi Agag katika maisha yako.
Do you have an Agag, brethren?
Je, wapendwa, je mnaye Agag?
And heaven is watching.
Nazo mbingu zinatazama.
God wants to give us victory.
Mungu anataka kutupatia ushindi.
Even as we were given a scripture in Hebrews 6, 10, 11,
Hata tulipopewa agizo katika Ibrania 6 mstari wake wa 10 na 11,
that God will never forget.
ya kwamba Mungu kamwe hatawaisahau.
I wanted to say, He will never forget, it is true.
Nilitaka kusema ni kweli, hata waisahau ni kweli,
But we must do it right.
ya kwamba lazima tuifanye ipasavyo,
We must do it according to the instruction.
lazima tuifanye kuzingatia masharti.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Brothers and sisters,
Wandugu na wadada,
Saul was given an opportunity
Sauli alipewa nafasi
to prove his love for God.
athibitishe upendo wake kwa Mungu,
But he gave his heart
lakini aliupeana moyo wake kwa rafiki
to friends, and they controlled his life.
na wakaweza kuyasitiri maisha yake,
They controlled his commitment.
ya kwamba wakasitiri kujitolea kwake.
He was not able to give the best for God.
Hakuwezesha kupeana bora kwa Mungu.
When time came for him to bring a report,
Wakati wake ulipowadia kupeana ripoti,
he brought a disastrous report.
alipatiana ripoti ya kuangamiza,
And that report was used to throw him out of the kingdom.
na hiyo ripoti ilitumika kumtupilia mbali nje ya ufalme.
Ahead of us is ahead of us.
Mbele yetu, mbele yetu
We are going to give a report.
tunakwenda kupeana ripoti.
Make sure if it is repentance, repent and start producing the fruit of repentance.
Hakikisha iwapo ni toba, toba na uanze kuzaa matunda yapasayo toba.
It must be accompanied by a change in behavior.
Iwapo yapasa iambatane na tabia ambayo imebadilika,
A behavior that God has been longing for.
ile tabia ambayo Mungu amekuwa akiitamania sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now that the time for giving the report is so close,
Ya kwamba sasa wakati wa kupeana ripoti umekaribia sana,
because rapture can be any time.
maana unyakuzi unaweza kwa wakati wowote.
The mega prophets of the Lord have been teaching us
Manabii wakuu sana Bwana amekuwa akitufundisha
that it is you who has been committed to this calling.
ya kwamba ni wewe ambaye umejukumika kwa huu mwaliko.
God wants you to do it as an individual.
Mungu anataka ufanye kama mtu binafsi,
God invited you to walk with him in this journey as an individual.
ya kwamba Mungu alikualika utembee pamoja na yeye katika hii safari kama mtu binafsi, ya kwamba matokeo ya mwisho
The end result is not the group results.
si yale matokeo ya kikundi,
It's an individual or personal result.
ya kwamba ni matokeo ya mtu ama ya kibinafsi.
So make sure you do it right.
Hiyo basi hakikisha unaifanya ipasavyo, wacha tuifanye ipasavyo, ya kwamba chochote tunachokitumia tunakifuatilia
Let us do it right. That anything we repent, we follow it up with a change of behavior on that thing.
tukiwa na mabadiliko ya tabia kuhusiana na hilo jambo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so the two mega prophets of the Lord have been teaching us
Na hivyo basi manabii wa kuhusiana na Bwana wamekuwa wakitufundisha, wakituonya pia
and warning us that you did a good thing.
ya kwamba mlifanya jambo zuri, sasa hakikisheni ya kwamba hamuondoki
Now make sure you don't deviate from the expectations of the Lord.
kutoka kwa matarajio ya Bwana,
That after working for the Lord so hard,
ya kwamba baada ya kujibidisha kumfanyia Bwana kazi sana,
I desire that you go for reward.
na natamani sana mwende tuzo, ya kwamba mutuzwe.
That you be rewarded. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because the word has assured us
Maanake ile zawadi tumehakikishiwa ya kwamba Mungu atakumbuka
that God will remember anything you ever did for him.
chochote kile uliwahi kumfanyia, na anatuhimiza
And is encouraging us. Now let us do it even more.
ya kwamba wacha tufanye hata zaidi.
But I want to say, brethren, as we do that, let us know that the Lord is watching.
Lakini nataka kusema wapendwa, hata tunapofanya hivyo, wacha tujue Mungu anatazama
And he wants us to follow every instruction
na anataka tufuate kila agizo ambalo ametupatia.
that he has given us. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us get Ephesians 4:29 to 30. And then get the instructions.
Waefeso Na tupate maagizo Waefeso 4,
Now that you have accepted to repent
kwamba sasa umekubali kutubu
and to prepare
na kujiandaa
to be the true bride.